Na mtazamaji wa Jugo Media, tulikuwa tumetengana kwa muda mrefu, lakini tumerudi kwa kasi ya ajabu. Huu ni mwezi wa 12 na tumeanza kwa kasi. Sasa leo sitaki niwachanganye watu kwa sababu ni mwezi wa 12, ni mwezi wa kula bata, eh? Nataka niulize tu kama watu wanasoma Biblia, wanajua characters gani kwenye Biblia, na nitauliza maswali mengine yanahusiana na characters za kwenye Biblia. Endelea kuwa na Jugo Media. Hii ni Jugo Media na mimi ni Ben Kiko. Mimi nataka nijue kitu kimoja. Hivi unasoma Biblia?
Ya, nasoma.
Hebu nitajie characters tatu ambao unazijua kwenye Biblia.
Character kivipi yani?
Watu ambao unawajua kwenye Biblia.
Watu wanajua. Kuna Musa, Yoshua au Joshua na Malaki.
Okay, sasa una milioni 10. Alafu kuna mtu mmoja unatakiwa mkopeshe ambaye yupo kwenye Biblia. Wewe unafikiri nani ambaye unajua kabisa huyu nikimkopesha anaweza kanilipa?
Mtu ambaye naweza nikamkopesha na akanilipa, Ayubu.
Ayubu. Kwa nini Ayubu?
Kwa sababu the way tu story yake ambavyo nimeisoma na baadhi ya vitu ambavyo, yani tuseme ni mtu ambaye ameonyesha uaminifu katika nani, yani kile kinani chake, kile kipande chake kinaonyesha kwamba yule mtu alikuwa ni mwaminifu, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa jinsi nilivyomsoma.
Kwa hiyo Ayubu ameonyesha uaminifu sana. Na ukiambiwa mkopeshe Zakayo?
Nikiambiwa nimkopeshe Zakayo sio rahisi sana kumkopesha kwa sababu ya nasema nature ya watu wenyewe, watu kama Zakayo tuko nao kwenye jamii ambao tunaishi nao ni watata sana katika
Unamaanisha nini? Yaani watu gani watata sana?
Hao watoza ushuru kama ninavyomjua Zakayo kwenye Biblia ni mtoza ushuru. Kwa hiyo tuna experience na watu ambao wanakusanya kodi kwa kifupi ni wepesi wa kukusanya kodi, lakini katika kulipa sio hawalipi kabisa, lakini sio wepesi.
Umesha kusoma Biblia?
Biblia sio sana kwa sababu nilikuwa sihudhurii kanisani.
Lakini unasoma soma kidogo. Unajua baadhi ya watu ambao kuna Biblia hapo.
Ya, nafahamu.
Unatumia kilevi chochote?
Hapana, situmii.
Okay, utumii kilevi chochote. Sasa kwa mfano umepewa milioni 10, unatakiwa umkopeshe mtu yeyote ambaye yupo kwenye Biblia na unajua kabisa huyo atanilipa. Nani utamkopesha?
Ambaye yuko ndani ya Biblia nitamkopesha.
Nani, yani jina lake nani ambaye utamkopesha ambaye unajua huyo atanilipa?
Tuseme Petro.
Kwa nini Petro?
Petro kwa sababu alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu.
Hata Yuda Iskarioti alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa nini hujamkopesha Yuda na umkopesha Petro?
Da, kwa sababu nani chaguo la moyo wangu lazima nitampa yule. Yeah.
Unajua kabisa yule hawezi akakutapeli.
Ndio, lazima nitafanya vile.
Okay, tunaelekea kipindi msimu wa sikukuu, Christmas, mwaka mpya. Una neno gani la kusema kuhusu hizi sikukuu hizi?
Mimi nasema tu kwamba heri ya Krismasi. Ya, kwa sababu mwaka ndio tumeanza kuvuta, yani tunausogeza. Yeah.
Asante sana kaka.
Haina shida. Yeah.
Nasoma nimemaliza advance.
Umemaliza advance. Sasa hebu nitajie mtu ambaye yupo kwenye Biblia, character yote ambayo yupo kwenye Biblia ambayo ukiambiwa huyu akufundishe somo la physics utakubali.
Sasa hapo hivi sioni.
Hamna kufundisha physics. Unaona kufundisha somo gani hapo?
Labda naweza nikasema Paulo.
Anakuwa mwalimu wa nini?
Wa labda theologist.
Hebu nitajie watu watano ambao unajua kwenye Biblia.
Danieli. Yusufu. Na kwa imani kuna Isaki, huyo Isaka mtoto
Umetaja wote wanaume, wanawake hamna hata mmoja.
Sara wa Ibrahimu.
Sara.
Sara.
Sasa kwenye Biblia pata nafasi ya kumuoa mtu yote ambaye yupo kwenye Biblia.
Sasa umri bado.
Alikuwa anataka useme ni mdogo sana.
Au